Hapo fresh. Mchungaji, sasa hizi kiwango cha timu yako siku ya leo unakionaje?
Mungu ni mwema sana. Kiwango cha mechi kwanza ilikuwa ni ngumu sana. Mechi ilikuwa ni ngumu. Mechi ilikuwa ngumu. Sijajua mwalimu kwa sababu alipumzisha wachezaji wale wengine ambao ni first 11 akaanzisha wale ambao hawaanzaji, lakini mechi kwa ujumla ilikuwa ni ngumu. Lakini tunashukuru Mungu, game imeisha na Simba ameshinda. Ndio swala la msingi lilikuwa hilo, kupata matokeo siku hii ya leo.
Huoni kama mwamuzi siku ya leo aliwabeba sana Simba?
Hatujabebwa, ni penalty ya kweli. Ni penalty ya kweli. Wale walikuwa wanachelewesha muda. Ukichelewesha muda siku hizi FIFA hawapotezi muda. Yaani siku hizi mpira lazima ucheze hata 140 mpaka mpira uchezwe mpaka uishe. Sio, umeelewa mpaka hapo? Kilichofanyika leo hapo ni muda. Ni muda wamechelewesha na mpira muda umeongezwa. Na muda ukiongezwa lazima uchezwe. Ndio kilichofanyika leo.
Kitu kinachoathiri kuathiri Simba siku ya leo inaonekana ni rotation kwa kona ule.
Na mimi kuna kitu kingine nashindwa kuelewa. Kwa nini hao wakicheza na Yanga wanafunga mpaka goli 5? Sio, umeelewa mpaka hapo? Wakicheza na Simba wanakaza kiasi hiki. Hivyo ngwa wanakaza hivi na ubingwa wangebeba.
Mpira tu wameamka vizuri.
Hakuna cha mpira kuamka vizuri. Wameibiwa vihela vyao ndio vimetokea mpuani.
Siku nzuri kwa wachezaji wao.
Pesa siku zote, pesa lazima ufanye kazi. Sio pesa ya bwerere. Sasa wale tegemea utapata hela ya bwerere leo. Upate milioni 100, milioni 100 tunataka milioni 100. Milioni 100 ufanye kazi kweli. Sasa hii Simba ni timu kubwa ya kimataifa. Kama ni timu kubwa kwa ni lazima ufungwe hata kama hutaki, ndio kilichotokea leo. Unasikia neno inaitwa UbayaUbwela? Ndio huu hapo UbayaUbwela huu. Unataka utaki lazima uache pointi 3.
Lile goli aliloruhusu Musa Pinpin Camara limekuwa kama ni tatizo lake, magoli yote ya mbali anaruhusu.
Hapana, kilichotokea kwa kipa wetu kufungwa ni moja ya magoli ya ligi. Kwenye ligi utafungwa utashinda. Ni vitu vya kawaida sana. Kwa hiyo kilichotokea leo Simba Sports Club kupata pointi 3 siku hii ya leo ni swala muhimu sana kuliko unavyofikiria wewe. Hivi nyuma mwiko majani ya chai leo kwa natamani mechi tuende sare. Si umeelewa? Na tukienda sare ina maana kwamba ingetuacha pointi ngapi? Pointi 3. Si umeelewa mpaka hapa? Lakini bado tunampumulia nyuma. Na mechi lazima itachezwa, mechi ya dabi. Wameenda kasi, wamegonga ukuta, wamerudi. Huwezi kwenda kasi bila kuwa na kala na hukumu. Yaani Yanga kama sio watu wa mpira. Wewe unaenda kasi kudai eti umedhulumiwa na bodi ya ligi. Bodi ya ligi wakati wana kanuni ya kuahirisha hata mechi. Wanafanya vitu vya ajabu. Sasa kesi imerudi tena hapa. Wao sasa hivi leo kesho inapangwa tarehe ya mechi. Tuone Yanga wakimbie. Hiyo mechi lazima watacheza. Yaani lazima wacheze. Na ndio mechi hiyo tunaenda kutangaza ubingwa. Najua mechi itakuwa ya mwisho hiyo. Ndio hiyo mechi ambayo Simba Sports Club anaenda kutangaza ubingwa. Mwaka huu Simba anabeba makombe haya. Kwa taarifa nisikilize mimi, usisikilize mtu yeyote. Simba anabeba makombe haya matatu. Kombe la shirikisho barani Afrika, kombe la ligi kuu na CRDB. Nisikilize mimi ninachokuambia mimi. Yote Simba anabeba. Mbona mwanzoni huko mbona mnielewi, sasa hivi mnanielewa. Sasa hivi mnanielewa. Mwanzoni mlikuwa mnielewi. Nikwambia Simba anaenda kucheza finali. Mbona mlikuwa mnaona ugumu? Mbona leo mnakubali? Maana yake mimi naona nikishakwambia kitu kinakuwa. Simba nilikwambia ataenda kucheza finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Leo yuko wapi? Simba sasa hivi ana medali. Sio medali ile ya zamani kama Yanga mpya ambayo injinia ataenda kutukabidhi medali pamoja na kombe. Kwa sababu katika ile safu ya kusimama atasimama Msope, atasimama na bodi ile ya Kafu. Watasimama nao na rais wa TFF atasimama na yeye lazima awepo. Kwa hiyo kwenye medali lazima tuvalishe medali na kombe. Kombe linabaki na medali tunavaa.
Mashabiki wenzako wa Simba wamekuwa wakilalamikia sana kiwango cha Leonel Ateba. Kwa kuona muonaje striker Lionel
Hata ni si ndio waliotufikisha hapa. Nyinyi mjaelewa. Katika kizazi cha dhahabu kilichokuja Simba, niki kilichopo hapa. Hakuna cha kina Okwi, hakuna cha kina Chama, hakuna cha kina nani. Ndani ya miaka 32 hii ndio timu bora ambayo imecheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Watu wanasema kwa data, sio unasema tu kwa kuchukia. Simba hii ni bora, maana yake imecheza kombe la shirikisho fainali
ya shirikisho?
barani Afrika. Ina maana kwamba hii ndio timu bora ndani ya miaka 32 iliyopita. Kwa hiyo mtu akikwambia timu la mbovu, Mungu akatufungia magoli. Mtu akwambia Ateba mbovu, mechi za aweka katufungia. Kwa hiyo watu hawakosi maneno ya kuzungumza. Hii ndio timu bora ya dhahabu ndani ya miaka 32 iliyopita. Hii ulioiona hapa.
Huoni kama kukosekana kwa Ahoua kuna mtafaruku kidogo umetokea?
Nikwambie, na wachezaji hawawezi kucheza mechi zote. Kuna mechi watacheza, zingine hawatacheza. Kwani leo tulihitaji nini Simba? Tulihitaji pointi 3. Tumepata tukupata? Ndio swala la msingi. Sasa kuna watu sasa hivi muda hii hata watu wa Simba wenyewe. Unajua kuna watu hawajajua mpira jinsi ulivyo. Wewe unaweza kusema hata hujacheza vizuri, lakini kilichohitajika kimepatikana. Fadlu huyu alimdharau watu wakati anakuja Simba. Wakasema tunataka kocha mkubwa kama Benchika. Si Fadlu ndio Simba kapeleka finali. Si ndio kapeleka finali? Benchika amepita si nani ndani ya miaka 32. Ndio kocha bora ambaye tumekuwa naye na timu bora ya dhahabu mwaka huu. Yeah.
Mchungaji, nikushukuru.
Mungu awabariki sana.
Amen.